Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokataa, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara, hili shamba la mzawa, ili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza kununua nyumba New York, unaweza kununua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Sasa hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo baya sana, lakini wanaokuja na mikataba. Mzee Wasira nimemsikia anasema hapa kwamba hajaona hicho kitu kwenye articles 4 ya huo mkataba, kwenye subsection 2 imeelezea vizuri sana kwamba Tanzania ikitaka kuaddress jambo lolote la uwekezaji kuhusu ports, hawatamwambia mtu yoyote kwanza isipokuwa Dubai. Sasa mkirekebisha haya mambo, watu wa serikali mlioko hapa, na nafahamu Mheshimiwa Wasira utawashauri, mkirekebisha haya mambo alafu mkaja mkaelewesha.